Kwa mara tunategemea utabiri wa hali ya hewa unaofanywa na shirika la utabiri nchini, ila utabiri ni jambo ambalo limekuwepo toka enzi za kale. Jamii ya Turkana inadumisha tamaduni hii wakijumuisha sayansi na kutoa maarifa yanayowasaidia maishani mwao. Mwanahabari Sada Hassan amekuandalia makala haya mtazamaji, makala ambayo nitakuacha nayo ama tutafungasha nayo KTN leo wikendi Jumapili ya leo. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, kwa niaba ya wote waliofanikisha mtiririko huu nasema asante sana. Tumekuwa na Damien Evans kwa lugha ya ishara na kutakia wikendi ya kukata na shoka ama wiki ya kukata na shoka. Kwaheri.
Kuna misimu aina nyingi, misimu ya kupanda, misimu ya sherehe na misimu ya hali ya anga miongoni mwa mingine. Kutokana na shughuli za binadamu, misimu ya anga inabadilika kila uchao. Babu na mababu zetu waliona fahari kutumia tamaduni kutabiri namna hali itakavyokuwa wakitumia mbinu za kale. Ni tamaduni inayoandaliwa kwa sherehe, mlo na densi, na cha mno kuwaomba miungu. Ili kutaka kujua mbivu na mbichi, safari yetu ilituelekeza kaunti ya Turkana, mji wa Lodwar, sehemu ya Kakwanyang. Hapa panaishi watu kutoka jamii tofauti na Waturkana, labda kutokana na sehemu kugawa rasilimali yake vizuri. Hapa jamii ya Turkana imeshikilia tamaduni ya kutabiri hali ya hewa kwa kumchinja mbuzi na kutizama matumbo yake. Lakini kabla ya kulifungulia jamvi ukumbi huu, kuna utaratibu wa kufuata. Maombi yataanza kuashiria kuanza kwa sherehe ya kutambua iwapo kutakuwa na ukame ama mvua inatarajiwa siku chache zijazo. Sala hii inafahamika kama Agata. Ni sala inayosomwa ili kuepusha aina yoyote ya matatizo na mambo bora kufanyika katika jamii. Wake kwa waume hujumuika katika sala hii. Kisha densi ya kitamaduni inayofahamika kama Edonga inafanyika ili kukaribisha ukumbi wa kumchinja mbuzi. Katika sherehe hii, wake kwa waume wameavalia magwanda rasmi, viuno kwa miguu, wazee kwa vijana, hamna ubaguzi, uwanja ni mmoja na kukatika ni sharti. Kwa madaha, wepesi na furaha. Shanga zinatikisika shingoni, kwenye miguu na nguo za wanawake zilizotengezwa kwa ngozi ukipenda abwa zikifunika ardhini. Wakati huu wazee wa vijiji huwa wamefika na kutulia tuli kwenye viti vyao vya kitamaduni kwa jina Ekicholog. Wanatizama kwa kina wakisubiri muda wa kumtayarisha mbuzi. Mavazi yao ni mepesi na ya kupendeza. Ni mavazi yenye hadhi na sifa. Miongoni wa wanaume wanaocheza densi wamevalia kofia yenye manyoya ya mbuni tofauti tofauti, kumaanisha hadhi tofauti katika jamii. Baada ya muda chache, wazee wanaelekea kulikotengwa kufanyika kwa shughuli nzima. Mahala hapa wanawake hawaruhusiwi kufika. Kwa utaratibu, mmoja baada ya mwingine anaketi na mbuzi aliyechaguliwa anafikishwa ukumbini. Kisu chenye makali kinatiwa kwenye utumbo wake na baada ya sekunde chache anafariki. Shughuli hii inafahamika kama akritet. Kisha matumbo yake yanatolewa na wazee wanajongea karibu kuutizama na kufanya ubashiri. Wanawake wanatizama kwa umbali. Kulingana na mzee mmoja, matumbo ya mbuzi yana historia ya wanadamu.
Biblia yetu ndani ya tumbo hiyo, kwa kuangalia pua imeonyesha namna hii, imekuwa kidogo. Hii ni Biblia yetu.
Kulingana na tamaduni za jamii ya Turkana, kalenda yao huanza baada ya mwezi kuonekana.
Ubashiri wao utaafikiana na mwezi Juni katikati. Ubashiri huu si wa hali ya anga pekee, bali pia matukio muhimu katika jamii kama vile uchaguzi wa taifa.
Alemaike nyolo. Rangi cholongo.
Wanasema kuna wasimamizi watatu wameongea, lakini sasa mmoja amechukua kiti ameingia wapi? Kwa town.
Utabiri wa hali ya hewa kutoka shirika la utabiri nchini unasema kuwa kanda ya juu ya Kenya utapata mvua wastani katika miezi ijayo. Shirika la kudhibiti ukame nchini kupitia tawi lake katika kaunti ya Turkana wanasema tamaduni hazifutilii mbali kazi ya mamlaka ya serikali.
Currently, drought has been actually that we are experiencing it after every 2 years, after every 2.5 years, we are actually experiencing drought.
The county is within the normal phase, and in collaboration with the other agencies within the county like Child Fund, NDMA has also procured what we call the early warning flags that are aimed at enhancing dissemination of the information to the communities. And these flags will be installed at different parts of the county.
Child Fund ni shirika linalosimamia mpango huu wa kutumia sayansi na tamaduni kwa pamoja. Msimamizi wa mpango huu katika kaunti ya Turkana, Teddy Oracho, anasema wanapofanya utabiri huo wanafikisha ujumbe kwa mamlaka ya serikali na washikadau tofauti na kuandaa ujumbe wa kuwasaidia wakazi.
We are able to know what is in store for us in terms of rains. Do we have droughts coming? And then what do we put in store? Do we need to restock? Do we need to plant a particular kind of vegetation for our animals?
Hatimaye wakati wa kumla mbuzi umefika. Kipande kinakatwa na mzee baada ya mwingine kupewa ili kugawa kwa wengineo. Mkononi kila mmoja ana kisu chake, anapokea kipande chake, anatoa uchafu na kutia mdomoni.
Mvua iko kifika mwezi wa 6 katikati hapo tanyesha. Nitaanza mahali naita Lokisher mpaka mahali naita Kerio.
Wanawake pia wanaelewa umuhimu wa tamaduni hii.
Wakati kama watu inaweka nyama kwa moto kama sasa hivi, alafu hii moshi anaenda juu mbinguni, alafu Mungu inafurahia, alafu sasa mvua inaanza kunyesha.
Nakutana naye Ekaru Aruman mwenye umri wa miaka 10. Ananieleza kuwa anawapeleka mbuzi maegeshoni upande wa kaskazini. Kule kuna nyasi na maji tosha. Kulingana na ubashiri wa wazee hawa, sehemu hii itapata mvua na huenda Aruman akapata afueni. Mwacha mila ni mtumwa. Kwa wazee hawa, mila na desturi ndio uti wa mgongo wao. Ubashiri wa hali ya anga ni jambo ambalo limekuwa tangu enzi zile za kale. Kwa sasa wanatumai ya kwamba wakishirikiana na serikali, ubashiri wao utaweza kuwasaidia kama jamii, vilevile kulisaidia taifa. Saada Hassan katika eneo la Kakanywang, kaunti ya Turkana.